Ambako ni mpaka mwezi huu wa saba liishe, tutakuwa na hili somo. Jana nilikosea kidogo kwamba ni sehemu ya sita, ni sehemu ya tano jana. Jana ilikuwa ni sehemu ya tano, leo ndio sehemu ya sita. Kama unaandika utaandika ulimwengu wa roho unavyotokea mwilini. Tuendelea. Ulimwengu wa roho unavyotokea mwilini. Mchungaji pia usaidie basi wiki ijayo ile saa yetu ikae pale. Ile saa yetu na kama imekufa basi ununue nyingine utuletee hapo. Amen. Ulimwengu wa roho unavyotokea mwilini. Jana nikaongea vizuri kwamba huu ulimwengu wa roho unapokuja mwilini utaanza kuiona mipango. Jana kwamba ili nijue kabisa ulimwengu wa roho sasa unakuja kwenye maisha yangu, Mungu atanipa mipango au atainua watu au mtu, alafu atakuja aanze kunipangia kwamba niishi kwa namna gani, nitembee kwa jinsi gani. Maana yake ni mipango. Kwa mfano, kuna mtu tunafahamu anaitwa Samsoni. Samsoni yeye alizaliwa tu, Mungu akampa mpango, akamwambia hivi, nitakupa nguvu zangu nyingi, lakini nywele zako usinyoe. Haijalishi wengine wote wananyoa nywele, lakini wewe nywele zako usinyoe. Amepewa mpango wa kuwa na nguvu duniani. Upi? Asinyoe nywele katika mwili, nywele asinyoe. Nafikiri pia pamoja na ndevu, nywele na ndevu asinyoe, anaambiwa. Lakini pia mama yake Samsoni kabla hajamzaa Samsoni, naye akaambiwa usinywe divai wala mvinyo. Anapewa mpango kwamba utamzaa mtoto ambaye ni mnadhiri wangu. Katika mwili anaambiwa usinywe divai wala usinywe mvinyo. Haleluya. Kila mmoja hapo tumekaa, kuna mpango Mungu amekupa wa aina yako. Kwa mfano, kipindi hiki mimi Mungu ameniambia usile nyama. Kipindi chote hiki kwamba Bwana ameniambia ili niongeze nguvu ndani yako kwa kipindi hiki chote, usiguse nyama yoyote ya mbuzi, ya ng'ombe, samaki, dagaa, yani vyote nisiguse. Kwa nini? Kuna mpango, kuna nguvu za Mungu ambazo Bwana amekusudia kwangu, na ukweli naziona kabisa zikifanya kazi, na kabisa viwango vya Mungu kunitumia naviona, lakini katika mwili Mungu amenipa mpango. Mpango wako ni huu. Bwana asifiwe sana. Na wewe mpango wako ni upi? Mungu amekupa mpango gani? Umepewa kuishi kwa jinsi gani? Jana nafikiri niliwaambia au nafikiri sikuzungumza, lakini kwenye mipango kuna mpango wa muda na mpango wa kudumu. Mpango wa muda, kuna mpango wa muda mrefu na muda mfupi. Kuna wakati kabisa Mungu atakwambia jambo fulani usilifanye kwa muda, labda kwa mwaka mmoja au kwa miaka mitano usifanye. Kwa nini? Ndani ya hiyo miaka, ndani ya huo muda kuna nguvu ambayo Mungu anataka kufanya, au kuna jambo ambalo Mungu anataka kufanyia. Kwa hiyo analilinda kwamba jambo hili hebu usifanye ili nikusaidie hapa. Unapewa mpango wa muda mfupi pamoja na muda mrefu. Sasa hapo tuache hilo somo la jana. Nataka tuangalie sasa leo, tuangalie siku ya leo sehemu ya sita, jambo la sita ambalo utajua kwamba ulimwengu wa roho aidha ni wa Mungu au wa mashetani unapoteremka duniani. Naomba mchungaji unisomee Timotheo wa kwanza sura ya 4, alafu nisomee mstari ule wa kwanza. Ninaomba tumsikilize vizuri. Unayeandika ni Timotheo wa kwanza sura ni ile ya 4 na mstari ni ule wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari ni ule wa kwanza.
Basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Roho anena waziwazi nyakati zile za mwisho wengine watajitenga na imani. Kwa kuna watu kabisa wakati wa mwisho watajitenga na imani. Soma.
wakisikiliza roho zidanganyazo
Wakisikiliza roho za uongo, roho ambazo zina udanganyifu, ndio,
na mafundisho ya mashetani.
na mafundisho ya mashetani. Hapo hapo Bwana asifiwe sana. Anasema Nyakati za mwisho kuna wengine watajitenga na imani, alafu sio tu kujitenga, watazisikiliza roho ambazo zinadanganya na mafundisho ya mashetani. Kitu cha pili cha sita, jambo la sita ambalo kabisa nitakwambia kwamba hapa kuna ulimwengu wa roho wa Mungu uko duniani, au ulimwengu wa roho wa mashetani uko duniani. Mafundisho, ufundishwaji, mafundisho. Kuna mafundisho ya mashetani yapo duniani yanaendelea, na kabisa ni mtu anayafundisha hayo mafundisho kabisa. Kuna mtu amefundishwa mafundisho ya mashetani, aishi vipi katika ndoa, kafundishwa mafundisho ya mashetani, aishi vipi katika uchumi, kafundishwa mafundisho ya mashetani, atembee vipi. Bwana asifiwe sana. Kwamba kitu ambacho utakiona ulimwenguni huku, je, okay, ukiingia kule YouTube angalia watu kule wanafundisha nini? Je, mafundisho yale ni ya Mungu au ni ya wanadamu au ni ya mashetani? Wachungaji ambao mnawaona huko YouTube, huko kwenye mtandao, wapi huko, wakiwa wanafundisha, je, mafundisho yao je ni ya imani? Je, mafundisho yao yameacha imani au yapo ndani ya imani? Bwana asifiwe sana. Ndio maana nikwambia siku hizi kuna watu wanafundisha mambo ya ndoa madhabahuni, matendo ya ndoa kwamba yafanywe vipi, sijui kitu gani madhabahuni, mafundisho ya mashetani yale. Biblia haijawahi kumfundisha Mkristo yoyote matendo ya ndoa. Huko utajua mwenyewe, ni maadili tu basi kwenye ndoa, ili kae vizuri, watu waishi hivi kabisa. Kuna mafundisho ya wanadamu kabisa. Mtu anaambiwa eti mfanye mke wako awe rafiki, wanaambiana hivyo. Mafundisho ya hivyo hayapo, kwa sababu huyu mke au huyu mume kabla hujaolewa naye ndio amekuwa rafiki, anaitwa girlfriend au boyfriend. Baada ya hapo mnahama, mnaingia katika uchumba, mnakuwa wachumba. Baada ya hapo anakuwa mke na yeye mume. Mafundisho ya wanadamu, nasikia mgeuze mke wako awe rafiki. Angalia watu wote ambao wamefanya hivyo, utaona ndoa zao ni shida. Mtoto wako anatakiwa awe rafiki, mafundisho ya mashetani. Mtoto wako ni mtoto wako tu. Weka namna ya kuongea vizuri na mtoto wako, asiwe rafiki. Kuna siku atakaa hapa kichwani, kuna siku atakaa pale nje akutukana na matusi makubwa sana, lakini wewe mwenyewe ufanyaje? Uliyaweka. Haleluya! Hayo mafundisho mnayoona huko, hizo inspiration, mtu anaitwa mhamasishaji, anaita kabisa watu kwenye ukumbi wa Kristo, alafu eti anawafundisha. Haya mafundisho ukiangalia kwenye Biblia hakuna hata mmoja. Mafundisho ya nini? Ya mashetani. Wewe umefundishwa nini? Hebu napeni ushuhuda wangu mimi na wife wangu na mke wangu hapo. Mimi mke wangu nimemuoa au nimemtoa vijijini kabisa kule. Mke wangu yeye ni Masai. Na mnajua kabisa Wamasai wameshika mila. Nafikiri mnaelewa. Tofauti na kidogo wa mjini hapo wa Arusha kidogo wamelegeza, lakini wale wa kule mnajua jinsi ambavyo wameshika mila vilivyo. Ana mafundisho ya nyumbani, amekuwa akifundishwa vile, sawa? Anaishi kwa mafundisho yale. Na kuja Steven Jacob namchukua awe mke wangu. Ile siku kabisa tumefunga ndoa, ananiambiaje? Sasa twende honeymoon. Nikamwambia sikiliza, honeymoon ni nyumbani, tunaenda nyumbani. Haleluya. Kwa nini? Najua kabisa kibarua ambacho nakwenda kukiingia ni kwenda kutoa mafundisho yote ya kimila, nifute yote. Sasa tukatoka kabisa pale nyumbani, yeye anajua miaka ile miwili mitatu ya ndoa ni mshike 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 mshike, nyumba inawaka moto. Kwa nini? Mtumishi anaondoa mafunzo yote ya baba yake futa, ya mama futa, ya ukoo futa, na weka ya Kristo. Unajua na wewe ni Mzigua. Mimi kweli ni Mzigua, lakini siishi Kizigua, naishi katika Ukristo. Yeye anajua vizuri. Na wengine pia wale ambao tuko majirani mnaelewa. Mziki, lugha ya mtaani, mziki unachezwa hasa kwa nini? Unajua fika ili niishi na huyu mtu vizuri tuelewane. Kuna jinsi anawafundisha wapi ya nyumbani, ya ukoo, Ni Mkristo na ni mchungaji. Sasa inabidi naye akopu na mimi. Anakopu vipi? Anajua kuna mpaka watu nikazuia pangu wasije. Kaambia wewe ndugu hawa na hawa hapa nisiwaone. Kwa nini? Wakija wanamkolezea vizuri nini? Mafundisho ni hivi, ni hivi. Naelewa? Nalinda ndio nini? Marriage. Nyinyi hamjui kulinda ndoa zenu. That's why ndoa zenu zina shake. Unaondoa nini? Fundisho. Usikimbilie honeymoon. Nyumba inaanzia wapi? Chini kwenye msingi. Angalia ndoa nyingi ambazo leo hizi zina shida. Pale mwanzoni pale walikosea. Msingi ulikosewa. Bwana asifiwe sana. Ingawa sasa hivi mavita vita yale yafanyaje? Yamepotea. Sasa kila mtu anaelewa sasa hivi safari ni hivi. Bwana asifiwe sana. Wewe umefundishwa nini? Umefundishwa nini? Kuishi na mke wako, kuishi na mume wako, kuishi na boyfriend wako au girlfriend wako. Umefundishwa nini? Je, aliyekufundisha ni mchungaji au baba yako au mama? Kakufundishaje katika Kristo? Au ni mtaa amekufundisha? Kuna watu kabisa wanafundishwa na mtaa, yaani mtaa ndio unamfundisha kwamba ishi hivi, mtaa. Mtu hata hamjui Mungu, hamjui Kristo, anakufundisha ishi hivi na kabisa kabisa unachukua. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nataka mnielewe hivi. Ukisoma Methali 4 mstari ule wa 13, asema hivi, mkamate. Hebu soma. Anzia 12 kwanza. Hebu alisoma, soma, alipata.
Methali 4.
Methali 4 mstari wa anzia mstari wa 12. Hebu alipata.
Uendapo
Sikiliza,
hatua zako hazitadhihikika,
uendapo hatua zako hazitadhihikika. Ndio.
wala ukipiga mbio hutajikwaa.
Wala ukipiga mbio, ukikimbia hautajikwaa. Kwa nini? Soma.
Mkamate sana elimu, usimwache aende zake.
Ndio. Ndio.
Mshike, maana yeye ni uzima wako.
Umesikia? Wangapi mmemwelewa? Hatua zako hazitadhihikika, yaani hutaathirika katika kutembea kwako, lakini pia hautajikwaa. Kwa nini? Ukimkamata sana elimu. Wazazi wengi hapa mnajua kwamba eti hapo hajaambiwa mtoto, umeambiwa wewe na mimi kwamba ili usijikwae kwae hovyo, ili usianguke, mkamate sana elimu, maana huyo ndio uzima wa kwako. Ili uwe mzima, Biblia imekwambia hivi, shika elimu utakuwa mzima, mambo yako hayawezi kuharibika. Mimi mambo yangu hayaharibikagi hata mara moja, hayaharibiki. Na mtu ambaye anasubutu kuyaharibu, cha moto huwa anakiona. Kwa nini? Nina elimu ya uzima, nina elimu. Ndio maana mimi katika maisha yangu huwa sifanyi kitu ambacho sikijui. Kijifunze kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Yaani maendeleo ya Tanzania ni elimu aliyokuwa nayo. Afrika hii na kila kitu. Kwa nini tuko hivi hivi? Elimu ya watu. Watu wana elimu ya utumwa. Mtoto kabisa yuko shuleni anafundishwa uoga. Mtoto amekosea, badala aelekezwe anapigwa marungo ya viboko 12 sijui 8. Mtoto huyo mtoto anakuwa na nidhamu ya uoga. Sio kwamba asichapwe. Ikifika eneo la mtu kuelekezwa, lazima apewe nini? Maneno ya kufanya aelewe, sio Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wengi ndio shule ambazo tumezisoma, tumekuwa na nidhamu za uoga. Tuko wapi? Ule aina ya elimu. Chunguza hata mtu ambaye amesoma Tanzania hapa na mtu ambaye amesoma nje, ni watu wawili tofauti. Kaangalieni. Njoo hata hawa viongozi hawa wakina Mbowe, wakina nani, wakina nani Lema hawa, waangalieni, chunguza elimu zao wametoa wapi, utagundua sio za hapa, sio za hapa. Jana nilikuwa naangalia nini ile biography ya Korea ya Kaskazini. Wanaamini rais wao ndio Mungu wao, wanaamini hivyo. Yule kiduku yule kipanki yule. Wanaamini Yule ndio Mungu wao. Yaani mambo haya hawajui. Mambo ya internet hawajui. Wako kisiwani, wana mateso, wana shida, hali mbaya. Lakini kiongozi wao kawapa elimu mbaya. Kiongozi wao kabisa anatabiria kesho kuna mvua na wanaamini Mungu amesema. Hawajui ulimwengu ukoje. Sisi huku siku nyingi sana tumefunguka, wao bado. Kwa nini? Mtu ana elimu ya mashetani kawafunga watu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe umefungwa kwenye eneo la mafundisho. Umepewa mafundisho ya mashetani. Okay. Mafundisho ya Mungu ndio yanayokuinua. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nisomee ile Wakorinto wa kwanza 10:20 hadi 21.
Wakorintho wa kwanza 10.
20 hadi 21. Umsikilize. Korinto wa kwanza 10.
Sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu.
Ndio.
Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani.
Hebu rudia vizuri. Nataka msikilize, nataka msikie. Kila mmoja nataka usikie. Kama una Biblia kule mtandaoni, kama una Biblia kabisa fungua na yeye. Wakorinto wa kwanza 10:20-21, au usikilize vizuri anapoongea hapa. Msikilizeni hapa. Hapa ndo ambapo watu wengi mnakosea hapa. Soma.
Sivyo,
Sivyo
lakini vitu vile wavitoavyo sadaka
vitu vile watoavyo sadaka ndio wavitoa kwa mashetani.
wavitoa kwa mashetani,
Kwa hiyo kumbe kuna matoleo ambayo ni ya mashetani. Endelea.
wala si kwa Mungu.
Wala sio kwa Mungu.
Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani.
Mmesikia? Sipendi nyie. Mungu hapendi kuona wewe na mimi tunashirikiana na mashetani. Mimi na wewe hatuna ushirika na mashetani. Soma.
Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani.
Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na makombe ya mashetani. Haleluya. Wangapi mmefundishwa haya mambo? Wangapi wanaomba hii sawa tu, hii haina shida. Unajua kunywa kidogo usilewe. Ushaambiwa usinywe wewe usinywe. Sasa watu wanatiana moyo kwamba hii haina tatizo. Mimi sishirikiani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu nizungumze hapa kauli ngumu, maana sasa hivi pia nyinyi mmesogea. Kuna maeneo nikiongea mnanielewa tofauti na hapo nyuma kidogo. Yesu akawaambia watu hivi, akasema hivi, Musa amwaandikia mwape wake zenu talaka kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini yule atayemwacha mke wake isipokuwa kwa neno la nini? Uasherati. Ndoa ikiingia tu uasherati, unapiga chini hapo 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 hapo. Yaani unisikie vizuri, unisikie vizuri. Hebu nipunguze kidogo. Hebu nishuke kidogo chini hapo. Nishuke kidogo chini hapo. Kinachounganisha watu wawili kwenye mahusiano ndoa ni tendo la ndoa. Sifundishi ndoa hapa, ila tu uelewe. Mungu akamfanyia Adam msaidizi ili wazae, walete uzao watoto duniani. Otherwise Mungu asingemfanyia Adamu msaidizi. Mission ya kwanza ya Mungu kumfanyia msaidizi ni kwa ajili ya kuzaa, kuleta uzao watoto duniani. Umeelewa vizuri eh? Watu wakaunganishwa. Kwa nini leo hii ndoa zina shida? Kwa sababu watu tayari wanazini nje ya ndoa. Ndoa inavunjika. Yesu akamwambia tu hivi, ni hivi, isipokuwa kwa neno la uasherati. Haijalishi, haijalishi, haijalishi kwamba eti nimezaa naye watoto 8, haijalishi. Haijalishi. That's why mimi ukileta kesi hapa ya kwamba huyu ametembea na huyu, naivunjia hapo hapo, hapo hapo. Hapo, kwa sababu mpaka hapo tayari ule Mbaya, bahati mbaya. Kuna mtu anazini bahati mbaya. Jamani, mchakato kabisa, mtu anaanza kabisa, anapiga hatua, anakwenda loji mwenyewe mwenyewe, anaingia mlango, anafungua mwenyewe. Kama ni mwanaume anavua suruali mwenyewe, kama ni wa kike anavua sketi mwenyewe, analala mwenyewe pale, anashughulika, anamaliza, anaamka, anavaa, anaondoka. Ni bahati mbaya hiyo? Mnisikilize, msiangalie chini, mniangalie hapa mbele vizuri. Yaani huo ni mchakato. Kama ni mwanaume tena bora kidogo, hamna bora, hakuna bora. Haya ndio mafundisho ya mashetani, hamna bora, hakuna bora kabisa. Ni mwanaume kamuona binti, sawa, na ana mke wake, sawa, anaanza kumlia mingo, anakula mingo, anakaa mahali, anaanza kapita, ana mke nyumbani, anaanza mistari, mistari, hajaelewa leo, kesho mistari, hajaelewa, anaingia mfukoni, anahonga, kaa, hajaelewa, sikia, nakupa nyumba, kameshaelewa. Ona mchakato huo, anampata tena kabisa, wanapanga, unajua mimi na mke wangu tunaishi Arusha, sasa tukafanyia wapi? Dodoma, ili wife asijue. Wanaume wana akili. Mwanaume anaweza akatembea mahali na usijue, anafanyia mbali mbali, anapanda basi kabisa, anampa mtu na nauli, chukua hii 200,000 hii, wewe aga kwako, aga una safari ya kazi, anaaga na wewe huyu mnaenda. Unaambia bahati mbaya hiyo, bahati mbaya hiyo hakuna. That's why Yesu akasema hivi, isipokuwa neno la uasherati, kata kata. Hata kama amezaa watoto 8, tulee watoto, silete magonjwa, tulee watoto basi. Lakini ushirika wa nafsi na mwili, huyo ambaye ndio haleluya. Mafundisho ya mashetani yapo kanisani kabisa. Wachungaji wanaambia watu kwamba wewe unajua jamani, hebu niongee kwa lugha ya katikati hapo. Usiruhusu mume wako achepuke, usiruhusu mke wako fanyaje tena, hata kama umesikia tu, yaani hajatenda, umesikia tu, washa moto, washa fire, mwashie moto, mwambie wewe, acha pumbavu, acha ujinga, waka waka unapowaka. Mwanaume kabisa, mke wake huko mtaani kabisa wanatongoza. Mwanaume yeye ana hekima, anaangalia tu, tongozwa hapa, afu njoo nyumbani ukute, ndio tutaelewana. Sina shida na huyo, wewe manake umejiwekea mazingira watu wafanyaje? Haleluya, Bwana asifiwe. Mnisikie vizuri, watu wa huduma ya Kristo, msijirahisishe. Hakuna, itengenezee mazingira magumu. Yaani hata huyu mwanaume pia, yaani akikuona afikirie huyu mtu, yaani aweke kitu, yaani naelewa eh? Usio mrahisi tu mambo na wewe. Poa wewe, si umeenda tayari wewe. Mambo kama hujasikia hivi, kama hujasikia bali mpaka ile. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wanawake mnajua, mnaweza mkaelewa huyu jamaa huyu anapokuja uji wake sio mzuri huu. Wamama mnaelewa? Mnaelewa huyu ujio huyu mtu huyu sio mzuri. Habari ya saizi kama hujasikia vile ishia. Huyu mtu huu ni mwanzo, hapa anaanzia hapa. Fukuza aende huko. Tena akikutu tu kana matusi yote. Hamna tatizo. Mimi nitakuombea toba kwa Mungu, hamna shida. Mimi nitakuombea toba kwa Mungu. Akija mtu nitakuombea toba kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini sio tu kwa wamama, hata pia wanaume. Usiruhusu mwanamke akuzoezoee kabisa. Msajua huyu mtu tesheni yake ni nini, unajirahisisha tu. Hapana, kwa mazingira hayo unajua kabisa mazingira ya kukaa ba, unajua kabisa kuna huyu atakuja atashika hapa. Hebu unapo ushuhuda wangu nikaapa, akasema huu ujinga huu, pumbavu huu, ujinga mwisho kabisa huu. Juzi bana nimeenda mahali fulani kunyoa nywele hizi. Sawa? Nimeenda mahali tena mpaka mama nikamwambia hawa watu huu kabisa washerati huu.
Mimi mahali kabisa wanafanya nini? Wanafanya ile nini? Scrub ile ya kichwa ile kizima kile. Nimenyoa nywele yangu vizuri tu. Yule dada anafanya sasa scrub gani jamani hiyo? Inafanya na vidole viwili hivi hivi, scrub gani? Unatafuta nini wewe? Haleluya. Bwana sana. Yaani anafanya, yaani nimekaa sasa, huyu mjinga kweli huyu. Mpumbavu kweli mjinga. Nini anafanya huyu mtu? Tena sasa anasikilizia. Hapa anasikilizia, kapokeaje huyu? Kaipokeaje hii? Haleluya. Mafundisho ya mashetani. Anasema hapa ndio mwanzo na mwisho. Sikanyagi tena. Mimi ni mume ya mtu. Nielewa vizuri? Haya, mwanaume mwingine hapo ndo kabisa anajeshia. Na hapa ushindwe, ushindwe kwa damu ya Yesu. Mafundisho ya mashetani. Haleluya. Wanaume wa leo ndio huko, wanataka huko. Ukienda kule baa, niko hivyo. Hiyo bia haiji kiwepesi hivi. Hiyo bia inapoletwa. Yaani inaletwa bia hiyo, inakuja. Ukiangalia inakuja hivi hivi, ni bia au ni mtu huyo anakuja hapa? Hii bia gani? Hii bia gani? Hii si hapana. Na kabisa wale wanaume kabisa nyumbani yuko mke wako umekaa sasa, unaona inakuja hivi. Amka, inua kiuno, ondoka. Inua kiuno, ondoka. Huna muda mrefu hapo, huna muda mrefu. Unaivunja nini? Ndoa yako. Nawaambia kwa sababu gani? Tusiwe wepesi wepesi. Tuwe mgumu. Hata kama ndio wewe labda ndio basi hiyo kazi ya mimi kuna saluni moja iko mahali fulani. Naipenda kweli. Huyo dada sababu yake ni ya kiume. Weka uso vizuri, weka uso, weka uso, weka uso. Weka. Maliza, amka nenda. Umeishia. Sasa wewe umekaa kabisa pale. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Inaanza kukutengenezea nini? Mambo mengine. Anasema kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Hebu niseme kwa lugha katikati. Anasema hivi, msiyakoleze, acha jikoleze yenyewe. Wimbo Ulio Bora. Anasema Suleiman kwamba haya mambo ya mapenzi au maupendo haya huwa hayakolezwi, hayakolezwagi. Msianze kufundishana mtaani, mnakaa mnafundishana, huwa hayakolezwi. Na Mungu hilo jambo hakuliweka kwa ajili ya starehe, ameliweka kwa ajili ya kuzaa, sio vitu vingine. Watu wa leo wamegeuza hilo jambo kuwa ni starehe. Mungu hakuweka. Sifundishi ndoa, nataka tu muelewe kwamba hayo mambo hayajawekwa kwa ajili ya nini? Malizia. Kwa ajili ya, ndio maana anaambia Paulo, msikoleze. Usitake mtu akufundishe. Wajibika vile, wajibika vile. Wewe jua mwenyewe na mume wako. Jua mwenyewe na mke wako. Msifundishane ujinga ujinga, sio. Nataka watu mtembee katika mafundisho ya Mungu. Ndio maana makanisa hayo ambayo wanafundisha huo ujinga, hama. Ondoka haraka, njoo huduma ya Kristo hapa. Njoo hapa. Hebu naomba tena unisomee. Sasa nikuonyeshe kwamba hivi ni vikombe, ni vikombe vya nini? Vya mashetani. Sasa mimi siruhusu mnywe hivyo vikombe na sishirikiane na mashetani. Sasa kwa nini Mungu anaachilia ulimwengu wake wa roho kwako? Kwa nini? Naomba sasa nisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12, naomba uanzie mstari ule wa
Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa,
Haleluya, ndio.
wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Ndio.
Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yule, ni yeye yule
Sikiliza. Anasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
yule.
Maana yake ukiwa na Roho wa Mungu unapewa karama. Soma tena, endelea. Watano.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule.
Rudia mstari wa 5.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule
Bwana huyo ni Yesu. Lakini pia kuna tofauti za huduma, lakini Yesu Bwana ni yeye yule.
yule.
Ukiwa na Yesu anakupa huduma, anakuhudumia, lakini pia unahudumia. Soma mstari wa 6.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Mungu. Kwa hiyo kumbe Mungu akiwa ndani yako, ulimwengu wa roho wa Mungu ukija ndani yako, sasa utapewa kazi ya kufanya na Mungu. Yesu akiingia ndani yako unapewa huduma. Roho akiingia ndani yako unapewa karama. Hebu soma mstari wa 7.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Kwa kufaidiana. Kumbe hivi vitu unapewa kwa ajili ya kufaidiana. Nisikilize sasa hapa mbele. Unapo ulimwengu wa roho wa Mungu unapoingia ndani yako au unapokuja mwilini, cha kwanza kabisa unapewa nini? Roho, karama. Cha pili unapewa nini? Unapewa kazi, unapewa na huduma. Mimi kazi yangu ni kuwafundisha watu, huduma yangu ni kuwaponya watu. Naelewa vizuri eh? Hapa nilipo hapa nafanya kazi. Hapa sitoi huduma. Huduma ni ile ambayo nakusaidia kwa maombi, labda kuna mahali labda huwezi, nakuja kukusaidia. Ile ni ministry, ni huduma. Haleluya. Lakini kwa nini Mungu anakupa haya? Ili kufaidiana, kujenga faida. Okay. Kote ukuacha, chukua hivi. Ulimwengu wa roho wa Mungu ukija kwako utaanza kutengeneza faida. Ulimwengu wa roho wa Mungu ukiingia kwenye biashara yako itaanza kutengeneza nini? Faida. Kwa nini? Una karama. Karama ni zipi? Kuna karama ya hekima, maarifa, kuna imani, kuna karama ya kinabii, kuna anaongea pale kuanzia mstari wa 12 kuja chini pale. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Petro akamwambia Yesu, tunakufuata. Yes, sisi nini ambacho tunapata? Petro akauliza Yesu, tunakufuata wewe, tunapata nini? Petro anaulizia mapato. Petro anaulizia faida. Kuna faida gani Yesu mimi kufuata? Kanisa ambalo unasali lazima muulize Mungu wa kanisa hilo, Bwana, nimekuja kanisa la huduma ya Kristo, nakuja kupata nini? Naelewa? Haleluya. Yaani unapata nini? Maana mahali penye Mungu pana faida. Mimi kuna maeneo nisingevuka bila huyu Mungu. Mungu amenipa faida, ameniwezesha kuvuka. Mwaka 2012 mpaka na 15 mwishoni, nyinyi hamjui, hakuna maisha mabaya duniani kama kuishi bila amani. Hakuna maisha mabaya kama hayo. Ndani yako una huzuni, kila kitu kinakuwa hakina thamani. Unafanya kazi vizuri, unapata pesa ya kutosha, lakini ile hela ukiangalia hivi haina, yani kwako si kitu, kwani ndani yako hakuna amani kabisa, hamna. Lakini hiyo amani imeondokaje? Kuzimu ilihamia kwangu. Ilihamiaje? Ni mtu alikuja. Mtu gani? Mahusiano. Nimeingia kwenye wrong relation, mahusiano ambayo Mungu hakuniambia niingie. Niliishi kuzimu, nilikuwa kuzimu, kuzimu. Naelewa vizuri eh? Ndio maana kuna watu ukiwa nao kuzimu uko nayo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana akaniambia hivi, na kuanzia leo nakuponya. Naondoa hiyo huzuni iliyoko ndani yako, rudi Arusha kafanye kazi. Pale pale ikaanza kuondoka ile huzuni, ikaondoka, ikaondoka. That's why mimi leo hii mimi sina roho ya fedha, sina roho ya Kwa nini? Najua thamani yangu iko wapi? Kwenye hizi mali. Hazipo. Sababu najua nilikotoka, kwamba nilikuwa na maisha fulani ambayo sina amani yoyote, kiasi kwamba thamani yangu ni ile amani tu, ile amani tu, peace, ile furaha tu. Naelewa vizuri? That's why hata wewe usije ukaingia kwenye mahusiano yoyote. Nyinyi ambao hamjaolewa hapa na ambao hamjaoa, usije ukaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya mali. Umepotea. Umepotea. Wala usije ukampenda mtoto wako kwa sababu ya mali. Kuna wazazi wanakosea sana, wanawapenda watoto wao kwa sababu mtoto huyu ana hela, huyu hana, wanawabagua. Ni mbaya sana, kwa sababu huyu mtoto kuna siku uwezo wa kusaidia atakuwa hana, lakini huyu ambaye hana fedha ana uwezo wa kukupa amani, akupa furaha. That's why katika kitu ambacho ninajali sana hapa kanisani sio hata mali, mambo yako ya kiroho, matunda ya roho yakae ndani yako, upate furaha, upate amani, upate upendo. Yaani mambo ya Mungu yakae ndani yako. Hicho tu. Hayo mengine yote mimi sijali. Na kuombea tu ndio upate, lakini kiuhalisia ninachoangalia ndani yako kae sawa sawa. Yaani mimi kwa Mungu wewe una thamani. Yaani mimi nakujali wewe kama wewe, sio una nini, wewe kama wewe. Kama wewe, yaani wewe kama mtu, wewe kama mtu. Ndio maana hata wale wa mtandao wanajua. Mimi niko tayari nikae hata masaa 8 tuongee tu, nikusikilize, tuongee tu, tujadili. Ili nini ujengeke ndani yako. Mimi naongea na watu wiki nzima hii, katika wiki nakuja nakaga hapa. Ninazungumza na watu masaa 3, masaa 4. Kwa nini? Najua thamani ya mwanadamu sio kile alichonacho. Moyo, roho yake, nafsi yake. Maana moyo ukipondwa, huyu mtu pia anaweza akawa na magonjwa. Mtu anaumwa hajui anaumwa nini. Kwani moyo umepondeka. Unaelewa vizuri eh? Usimjali mke wako, mume wako kwa sababu leo ana fedha. Mjali kwa sababu ni mtu. Kwa sababu nani? Ni mtu. Ijali furaha iliyoko ndani yako. Nani anakupa? Roho wa Mungu akaa ndani yako. Mungu akiingia ndani yako unapata hivi. Sasa ona ulimwengu wa roho wa mashetani. Ukiingia tu kwako unageuzwa, unakuwa msukule. Wangapi mnajua msukule? Haleluya. Wangapi mnajua misukule? Hebu kama mkono kuone. Ah, hongera sana. Hata unajua. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ulimwengu wa roho wa shetani ukiingia ndani yako unakuwa msukule. Unasukulishwa wewe. Hebu tutoe mfano. Kwa mfano kabisa, panatokea nafasi za kazi. Alafu unaitwa pale kazi, unaambiwa hivi, tumikia kazi miezi 3, alafu ndio tukuajiri au tupe mshahara uanze kupata. Msukule huo. Msukule. Mungu hayuko kwa ajili ya hasara. Yupo kwa ajili ya faida. Hiyo ni misukule. That's why Tanzania hii watu wengi ni misukule inayotembea. Wafanya kitu ni kazi au ni biashara, haikupi chochote, haina faida yoyote, lakini huachi. Wewe kabisa unajua hapo ulipo, ulimwengu wa roho wa mashetani umeingia kwako, wewe ni msukule wao. Wale ambao tumekaa Tanga au Tanga wanachukua mtu kimazingara. Okay, tuache hiyo. Kuna mtu kabisa amelala usiku, mtu ana shamba lake, hana trekta, hana wafanyakazi, anakuja usiku kwa mazingara, unarogwa akili, unaamka mwenyewe na jembe lako, waenda shambani kwa mtu, wamlimia heka nzima. Saa 11 mrudi nyumbani, umelala. Asubuhi unaamka umechoka. Umechoka. Kwa nini? Msukule. Msukule. Huyu usiku amechukuliwa, kaenda kulima shamba la mtu. Pastor anajua, mchungaji anajua, huyu ni mzigua wenzangu, huyu anajua. Haleluya, anajua vizuri. Kule Handeni anajua mambo ambayo kule wanayafanya. Watu hawana hela, mtu ana heka mbili, alafu anaangalia mtaa na hawa wajinga wajinga hawa, ngoja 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 walale usiku, ngoja Unapumbazwa akili. Usiku umeshika jembe, unalima tu mwenyewe usiku na mwezi, unalima tu, unalima tu. Saa 10 umerudi nyumbani umelala. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anasoma shule moja ya huko hapa Kinana huko chini, Kinana huko. Anaitwa Emmanuel sekondari. Usiku amelala, kila asubuhi akiamka miguu mekundu, miguu ina vumbi, kila akiamka. Akaniambia, nikamwambia mzee, nikamwambia bwana, ni hivi, wewe ni msukule. Kuna Wamasai huko chini wamekubeba. Wewe ni msukule yao. Naelewa vizuri eh? Haleluya. Ili uwe msukule unafungwa akili. Ndio maana jali sana kufundishwa. Kuna baadhi ya mataifa ni misukule ya wazungu. Kuna baadhi ya imani ni misukule ya Kiyahudi, misukule ya Kiarabu. Sio wote, baadhi. Juzi hapo nasikia Palestina na Israeli wanapigana, Muislamu wa huku na yeye ana join force ya kule. Inakuhusu nini? Wewe si msukule wewe. Maana ile ni vita ya kitaifa, taifa moja na lingine, wewe haikuhusu. Mimi wa Israeli hata kama ndio kweli pale wanapigana, ni kweli, ni asili ya imani yangu, lakini siwezi kujoin force. Siwezi. Hainihusu ile mimi. Naelewa vizuri eh? Unafanya vitu ambavyo havina faida yoyote. No. Unafanya tu. Roho ya msukule. Na leo tunaikemea ikuachie kwa damu ya Yesu. Hakuna msukule hapa ndani. Wewe sio msukule wa mtu. Na haitakiwi uwe msukule wa mtu. Kabisa unapewa kazi labda ni ya wizara, lakini hakuna ambacho unakipata. Kuna bwana mmoja mimi wewe bwana nampongeza sana. Yuko hapo Dar, eneo la pale Upanga. Hawa watu wa vyama vyama hawa wakampa kazi, wakamweka, alafu hawamlipi. Wewe bwana nilimpenda. Akaona mimi siwezi kumsukule hapa, siwezi. Akajitengenezea utaratibu wake wa kuingiza fedha pale pale. Wakamfukuza, wakamuondoa. Usikubali kuwa msukule wa mtu. Maana Mungu ni Mungu wa faida. Yesu akatoa nafsi yake iwe faida kwa wengi. Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yesu Mungu mwenyewe hakumtoa Yesu kwa hasara. Wewe je? Mungu mwenyewe hakumtoa Yesu kwa hasara. Kamtoa ili wewe uje kanisani hapa. Ili wewe ufanye kazi ya Mungu, sio kwa hasara. Tena angalia, Yesu ana kauli moja mbaya kweli, lakini nzuri, ila binadamu ni mbaya. Anasemaje? Kila mtu afanye nini?
Abebe mzigo wake mwenyewe.
Abebe msalaba. Haleluya. Kasema Yesu, kila mtu fanyaje? Abebe msalaba wake mwenyewe alafu anifuate. Kwa nini? Yeye mwenyewe pia anakataa kumsukule.
Hataki kubebea.
Yeye mwenyewe pia hataki kumsukule, hataki. Unanifuata, beba msalaba wako, nifuate. Usiangalie nyuma sio na nimeolewa au umeoa huku au na wewe nifuate. Kama unaangalia ya nyuma, wewe unifai. Nifuate mimi. Wangapi hapa kabisa Mungu amekupa idea ufanye kitu lakini unaangalia unajua watu hawa itakuwaje? Wewe tayari msukule wa hao watu. Mambo yako mpaka uangalie watu wanasemaje, alafu ndio ufanye. Wewe ni msukule wa hao watu. Ndio maana mimi hata kwenye nabii zangu nazotoka ni kali, zinapasua, lakini siangalii watu wananiambia nini. Nenda kwenye nani kwenye YouTube wananisema kweli na matusi kibao, lakini siwaangalii. Mimi sio msukule wao. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Nimetumwa kujenga faida, kufanya hii nchi inyooke, na itanyooka kweli. Utaona tu. Itanyooka tu. Yaani hapa ndo nimeanza. Itanyooka kweli hii nchi. Hivi sasa hivi wananichukulia poa. Wanaanza watanyoka hivi. Kama nilivyoongea Kenya hapo, ikawa. Na hapa pia nikasema mafuriko yanakuja inabeba watu, inabeba kweli. Watanyoka tu. Wanatokea nani? Mwigulu Nchemba hapo. Mtu ambaye hajui hata kuunda ajira kwa watu, taifa hili na kila kitu. Taifa hili kuwa lazima viongozi wajue kuunda ajira. Hawana uwezo wowote wale, wote wale.
Tuko nao hapo eti ndio waziri wa fedha, waziri sio wa miundombinu, alafu ukiangalia hamna kitu wote. Hapo kati mitano mingine kwa mama, mitano mingine ya kwenda wapi? Ushinde kwa damu ya Yesu. Potea kwa damu ya Yesu. Haleluya. Sasa ukiangalia sasa watu wengi wamekaa kimsukule tu. Uchawa uchawa tu. Uchawa uchawa tu. Misuku. Yaani machawa wote unaoona kule wale wote ni misukule ile. Chawa wa rais ujue ni msukule wa rais ule. Chawa sio wa nani, huo ni msukule wake. Maana huyo hajali mafanikio, misukule ile. Okay, kweli movement ya Kenya namna ambayo wamechukua sio nzuri. Maana wamevunja nini barabara zile, mabunge sawa. Lakini wamekataa. Wamekataa. Msituongezee kodi, wamekataa. Njoo Bongo hapa. Juzi hapa kuna kijana anaitwa nani? Sativa. Yule bwana wamemchukua ese. Wamempiga piga kweli, piga mpaka na nini bullet hapa. Risasi ya kichwa hapa. Ili nini? Watu waone, waingize upepo. Kama mtu asiongee, mimi nitaongea waniue tu. Mimi siwaachi, nasema tu. Waniue tu. Mimi sio msukule ya mtu. Sio kabisa. Na wewe pia hivyo hivyo. Hivyo usikubali hasara. Yaani okay, kataa hasara. Kataa hasara, kataa. Kila unachofanya kiwe na faida kwa Mungu na kwako. Naelewa eh? Hata ni business usifanye kwa hasara, usikubali. Nani huyu ameleta huyu nani huyu mtu wapi huyu huku? Wakaleta ujasiriamali. Ujasiri wa kutumia mali. Njoo niambie leo hii, nitajie mtu yoyote ambaye ni mjasiriamali aliyetoboa, tafutie, hayupo, hayupo. Watu wote waliotoboa ni wafanyabiashara wote. Narudia tena, narudia tena, mafundisho ya mashetani, kuwa mjasiriamali, mjasiri wa kutumia mali zako kabisa. Mimi nimesoma na diploma ya hiyo kitu kabisa, nimesoma na kabisa nimefanyia kazi kule, hamna kitu. Unataka kutoboa, kupiga maisha, fanya biashara, do business, fanya biashara. Na ndugu yangu akasema, alikuja hapa akanichukua Wizara ya Mambo ya nini ile ofisi ya waziri mkuu. Alikuja hapa ndugu yangu akanichukua, tukaenda hapo juu kwenye semina ile ya waziri mkuu hapo. Kabisa wanafundisha mambo yale. Unacheki, unasoma na hapa hamna kitu kabisa hapa. Kabisa. Labda tu kwenye mambo ya kiuchumi, lakini kwenye mambo ya kuingiza income hivi hamna. Hakuna. Fanya biashara. Unataka uingize fedha, fanya biashara. Akili yako iko kwenye nini? Kwenye profit. Mafundisho ya nani? Mashetani. Kabisa mnajua Afrika wana mali. Hizo mali tunazichukuaje? Tuwaundie masomo. Tuwaundie elimu, tuwape. Tuwadanganyie hapa. Ah, kweli wamekubali. Wamekubali. Mjasiri wa kutumia mali. Kuna siku hapa wakaja hapa mradi wa sungura, watu wakapigwa kweli yani. Nakumbuka wakaanza mradi wa sungura. Wa Arusha wakafuga sungura na siri wakapigwa. Ndio. Mayai ya nini yale? Mayai ya nini? Ya nini yale? Mayai ya nini yale? Unaita ya kware, si kware. Unasikia eh? Issue ya mayai eti ujasiri wa mali wa mayai sio kanga. Kware, nafikiri kware. Mayai haya yanatibu watu wakata hela. Wakapiga, wakaondoka. Na anayepigwa ni wewe. That's why hapa tunakufundisha kwamba usikubali vitu. Jamani, mimi ninayesema hapa, mimi naongea hapa, sio mjinga. Pia nimesoma, nimekaa darasani. Haya mambo nayajua. Yaani mimi naongea hapa, nisikie vizuri. Naomba niongee vizuri leo unielewe. Mimi naongea hapa sio mchungaji au mtumishi mkurupuko. Nimesoma, jamani, nimesoma. Nikwambia kitu hivi navielewa, nimekaa darasani, naye bachelor ya haya mambo. Na degree ya hivi vitu. Tena sio degree ile ya degree ambayo certificate, diploma, degree. Na hiyo kwa hiyo mambo nayajua kindakindaki. Nimeanzia chini kupanda. Najua kuna Wakristo wengi wanapigwa sana.
Kwa elimu tu, kwa elimu tu. Ndio maana nikikwambia mambo hapa, kafanye, wewe kafanye tu. Nikwambia hivi tu, hivi tu, acha, acha. Wakafuga sungura. Mama yangu akafuga sungura hapa, nikamwambia hii kitu yana kitu hii, acha. Hakuna unajua, akamwambia mama acha na hii habari sio hasara hii. Akaweka sungura hapo. Watu wakachukua milioni. Wakabeba milioni wakaishia. Bwana asifiwe sana. Ninaomba usimame. Ninaomba usimame. Nataka ukatae. Kataa kuwa msukule. Hakuna msukule hapa. Unakataa kabisa. Katae laana. Kataa laana kabisa. Hakuna kulaaniwa, hakuna kulaanika. Sema nakataa. Nakataa kuwa msukule.
Sukure.
Nakataa laana kwa jina la Yesu. Nakataa kuanguka kwa jina la Yesu. Roho ya msukule kwenye nchi yangu, roho ya msukule kwenye maisha yangu, na ikataa na kuiondoa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nakataa. Mimi sio msukule, mimi sio msukule, mimi sio msukule kwa jina la Yesu. Hebu anza kuomba, anza kuomba, omba kila mmoja, kataa, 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 kataa hasara, kataa, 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 kataa. Na kataa hiyo roho, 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 roho ya kutumikishwa pasipo faida kwa damu ya Yesu. Kataa, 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 kataa. Hakuna, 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 hakuna kwa damu ya Yesu. Hakuna, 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 hakuna. Wewe sio msukule ya mtu, wewe sio msukule ya ardhi, wewe sio msukule kwa damu ya Yesu. Nakataa, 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 nakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa, nakataa, nakataa. Omba, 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 omba. Omba kila mmoja. Omba, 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 omba. Nakataa kwa damu ya Yesu. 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 Sema kila laana nilizokuwa nazo za kujua na kutokujua, siku ya leo ninazifuta na kuziondoa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kila laana niliyowekewa kwenye maisha yangu siku ya leo ninafuta kwa jina la Yesu. Laana ya uchumi, laana ya fedha ninafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Futa, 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 futa. Nakataa laana, laana kwenye fedha, laana kwenye afya yangu, laana kwenye kanisa. Nakataa, naondoa, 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 naondoa. Hakuna laana, hakuna, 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 hakuna kulaaniwa. Na anayekulaani alaaniwe yeye kwa damu ya Yesu. Anayelaani watoto wako alaaniwe yeye. Anayelaani kazi yako alaaniwe yeye. Anayelaani afya yako alaaniwe yeye katika jina la Yesu Kristo. Hebu kaa kimya. Baba, naomba kwa ajili ya watu wako. Baba, nawabariki kila mmoja aliyoko mahali hapa, huyu mama, huyu kijana, huyu binti, huyu mtoto, kila mmoja ambaye yuko mahali hapa, kule mikoani. Baba, naomba kwa ajili ya watu wote walioko mahali hapa. Baba, nawabariki katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Ninaomba leo nitaomba kwa ajili ya zaka. Wale ambao tumetoa zaka hapa katikati, naomba tu ushike bahasha. Kila mmoja naomba ushike bahasha yako ya zaka. Chukua pale nyuma bahasha yako. Hata kama leo huna hazina, shika bahasha yako. Nataka tufukuze umaskini humu ndani. Sitaki kuona maskini hata mmoja. Sitaki kuona maskini hata mmoja. Nataka kila mmoja hapa ajiweze. Ujiweze kiuchumi, ujiweze kifedha. Anasema fedha na mali vyote ni vya Bwana, naye anampa ampendaye. Na wewe Mungu anakupenda. Wewe Mungu anakupenda. That's why uko mahali hapa. Wewe Mungu ambaye anakusaidia, maana yake anakupenda. Kama angekuwa hakupendi, angekuwa hakusaidii. Kwa hiyo nataka niombe wiki hii, mwezi huu wa 7 wote, Bwana afanye jambo katika uchumi. Bwana afanye jambo, afanye kitu. Hebu funga macho yako vizuri, bahasha yako ishike na mkono wako wa kushoto, alafu elekezea kwenye anga, kwenye anga. Funga macho yako vizuri niombe. Katika jina la Yesu Kristo. Sisi wengine huko mkono wako wa kushoto nyosha juu. Wengine wote kule mkono wa kushoto nyosha juu, wa kushoto nyosha juu.
Yes. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba, naomba kwa ajili ya hawa mama, kwa ajili ya hawa baba walioko hapa Arusha na kule mikoani, kule Dar es Salaam, kule Mwanza, kule Iringa, kule Buza, kule Kilimanjaro, kule Himo. Baba, naomba kwa ajili ya watu wote katika eneo la fedha, katika eneo la fedha, naita fedha, naita fedha, naita fedha kwenye maisha yako, naita fedha. Mwezi wa saba, fedha, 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 fedha. Maana fedha ni roho, nami naita, naita kwenye ulimwengu wa roho, njoo kwa damu ya Yesu, naiamrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, naita huko iliko katika ulimwengu wa roho, shuka, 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 mwezi wa saba, shuka, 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 kwa jina la Yesu. Ndio nafunga umasikini, nafunga hasara, roho ya misukule kwenye fedha, toka, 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 roho ya misukule, roho ya misukule kazini kwako, kwenye kazi yako, nafukuza leo, ikuachie, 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 ikuachie kwa damu ya Yesu, ikuachie, ikuachie, toka, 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 toka. Ninaamrisha ulimwengu wa roho wa mashetani, ulimwengu wa roho wa mashetani kwenye ardhi yako, ardhi ya pale kwako, ardhi ya nyumbani, ardhi ya sokoni, ardhi ya biashara, ardhi ya kazi. Naondoa ulimwengu wa roho wa mashetani ukuachie. Shika na mkono wa kulia, hamishia mkono wa kulia, funga macho yako vizuri, elekezea chini kwenye ardhi. Ndio, chini kwenye ardhi. Na sisi wengine kule, mkono wako wa kulia nyoshea kwenye ardhi, nyoshea kwenye ardhi. Yes. Wote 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 kule Dar es Salaam, Tegeta, wote mfanye hivyo. Funga macho yako. Huo mkono mwingine nyosha juu. Haleluya. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, nami napanda matendo ya kufunguliwa katika fedha. Napanda matendo sasa, utendaji kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo ardhi ikafunguke, ikaachilie fedha. Ninaamrisha kila kiumbe juu ya ardhi, naamrisha kila kiumbe wakiwemo wanadamu walioshika fedha zako leo, nawaongoza, nawaongoza hatua zao, wakufuate, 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 wakufuate. Naongoza wanadamu walioshika fedha zako wakufuate, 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 wakufuate kwa damu ya Yesu, wakufuate, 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 wakufuate katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo hatua, hizo hatua ninaziongoza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sasa leo, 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 katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba mtakatifu, Bwana Yesu, naomba sasa, Bwana Yesu, naomba sasa kwa ajili ya huyu mama. Hebu hamishia katika moyo wako, weka hapa kifuani mwako hapo. Yesu. Kila mafundisho, kila mafundisho ya kuzimu, mafundisho ya ibilisi ili upate hasara ndani ya moyo wako, sasa nafuta, sasa nafuta, sasa nafuta, ukapate akili, ukapate ufahamu wa kujenga faida, ukapate ufahamu na akili wa kutengeneza faida kwenye kazi zako, kwenye biashara, katika damu ya Yesu, ukapate akili zako zifunguke, zifunguke, ufahamu wako moyoni ufunguke, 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 ufunguke katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, naomba neema yako sasa ikawafunike watu wako, neema yako Bwana ikawafunike watu wako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya,